Ya Bingwa wa Wiki hii leo tukiwa na mabingwa wawili hapa studioni na ambao wametoka shirika lisilo la kiserikali la Love Indeed. Ni shirika ambalo linajishughulisha na kuwaokoa wanaoishi mitaani, vijana, watoto na familia kwa jumla, na kuwawezesha kiuchumi, hali kadhalika kuwawezesha kiakili na vilevile kiroho. Studioni ninaye msimamizi wa shirika hilo la Love Indeed, Drusilla Ouma, ameketi upande wa mwisho kabisa. Karibu na mimi ni Catherine Nyambura ambaye alifaidi katika shirika hili na ambaye atakuwa akitueleza safari yake imekuwa ni ya aina gani. Karibuni sana studioni.
Asante.
Na nitakuwa naanza nawe Ouma, tueleze shirika lenyewe lilianza mwaka gani na kwa malengo gani, na iwapo kufikia sasa mmeweza kuwafikia malengo hayo.
Kwa hivyo hii shirika la Love Indeed ilianza kirasmi mwaka wa 2015. Earlier tulikuwa tunafanya hii kazi tu bado, but 2015 is when we officially registered. And tukianza hili shirika ya Love Indeed, our goal is to rescue children living on the streets, children, youth and street families. And we believe in the potency of the Word of God. Kwa hivyo tukienda kule nje, the first thing we introduce them to is the Word of God. And for us, one person counts. So if you are able to at least get one person, rescue them from the street, that is a mileage for us. Since we began, we've been able to rescue at least 44 beneficiaries. So when we rescue, they join us and become our beneficiaries. Na tunaenda tu kule kwa base mitaani, mahali ambapo wako, na tunaongea nao. We break ice, we rescue, we reconcile them to the families. Hiyo process ya kureconcile kwa family ni unaenda unaongea na familia, unajua ni nini ilifanyika ambayo ilifanya mtoto huyo ama kama ni mtu mzima alienda kwa streets. We try to work with them, with the social workers and the counselor, to be able to understand the issues, break them down, and so that the inner healing can begin. And once a family embraces them, then we move from there. We work with the beneficiary until they're empowered.
Kwa hivyo mnafanya hili kwa njia gani? Manake najua wanaoishi mitaani, familia zinazoishi mitaani wanajijua wenyewe kwa wenyewe, na wakati mwingine ni vigumu kuenda katika maeneo yao na kuketi nao na kuzungumza nao. Kwa hivyo ni mikakati ipi au njia zipi ambazo mnatumia kuwafikia kwamba wasione kana kwamba nyinyi ni maadui, kwamba mnakuja wanasema ni territory yao? Ni njia ipi ambayo mnatumia?
Kitu ambayo has been working for us is tumefanya hii kwa muda mrefu na kwa sababu tunafanya kazi, tuko kwenye kanisa Deliverance Church Eastleigh. So huwa mara kwa mara every third Saturday of the month tunawaita, wanakuja kule. So we've already established rapport with them, they know us. So social workers wakienda kule mitaani, bases where they sleep, wanawajua, they are familiar faces. So we've already broken their ice. So when they come, they know, ah, hawa ni wale watu wa deliver, huwa wanatuita hivyo.
Catherine, naona unatabasamu sana na najua wewe ni mmoja wa watu ambao walikuwa wakiishi mtaani. Labda tueleze, na pia ni mraibu wa pombe, sijui iwapo kuna dawa nyingine ya kulevya ambayo umetumia au ni pombe tu. Kwa hivyo utakuwa unatueleza safari yako imekuwa ni aina gani. Kwanza kabisa ulijipata vipi mtaani na pia uliondoka vipi na kufika ulipo sasa hivi?
Okay, naweza sema nilijipata mtaani cause ya kutumia pombe na drugs. So
Kwa hivyo ni pombe na dawa ipi nyingine labda ulitumia wakati huo?
white and bangi, na nilijaribu
Ulijaribu?
attain tablets, na juu addiction ni progressive, nilianza vizuri
Ehe. Aha. Ulianza na pombe kwanza.
kwanza, nikaenda nikiadvance in addiction, nikajipata naenda chini kabisa.
Ehe.
So rock bottom yangu ilikuwa ile low rock bottom, na hiyo ndio ilifanya nikaingia kwa base. Ndio.
Kwa hivyo ukisema base inamaanisha nini? Ukaingia kwa base, yani ukaingia kwa mtaani.
Mtaani.
Kwa hivyo ulikuwa ni mtu ambaye ulikuwa unaishi nyumbani kama kawaida, lakini uraibu wa pombe na dawa nyinginezo za kulevya ukakufanya sasa ukaondoka nyumbani na kuingia base mtaani. Hali ilikuwa vipi pale base, pale mtaani?
Hapo palikuwa na shida tofauti tofauti, kwa sababu ya kwanza, Sikuwa najiangalia, kwa hivyo niliji expose kwa baridi. Niliji expose kufanya kazi nalipwa pesa kidogo, 'cause watu wale walikuwa wanatupatia kazi walikuwa wanajua tu pesa ni ya kukunywa. So kazi ambayo ningefaa kulipwa vizuri nilikuwa nachukua hata 50 bob ile haraka haraka.
Kwa hivyo ulikuwa unafanya kazi kama gani kwa mfano?
That Huko Eastleigh kuna hii kazi ya waria na ndio inapatikananga sana. So unaenda unafua sometimes nguo, unaosha vyombo, unalipwa sasa hiyo pesa ya haraka haraka. But still venye nili advance, nilianza hata kuosha hata clubs, ndio at least hiyo ni pesa ya haraka, unaosha, nimeondokea, unaenda ingine.
Kama umeondoka. Okay. Na kwa hivyo ni wakati upi huu ambao ulifika sasa ukaona kwamba enough is enough, kwamba nimechoka na maisha ya mtaani, sasa nahitaji niondoke?
Okay, ya kwanza mi sikuwa naona ni kama niko na shida. Unajua addiction ni nilikuwa in denial. Rafiki yangu mmoja tulikuwa tunaishi na yeye base, anaitwa tu Nyambura. Alikuwa anaenda deliverance. Mimi nilikuwa nasikia watu wakienda deliverance third Saturday of the month, but mimi nilikuwa najua huko ni watu wanaenda kupewa chakula, na mimi sikuwa na anything to do with kukula. Mi ilikuwa tu ni pombe na starehe zangu za madawa zangu, addiction yangu. So huyo msichana aliniambia tuende, and siku hiyo nilikuwa na njaa, and na juu nikasikia huko watu wanapewa keroma.
Keroma. Ni sawa tu.
Nikatokelezea sasa niende nikule ili niweze kupata nguvu nikuje nipige tei zangu. So tukaenda, tukakula, but mi sikukuwa na shughuli nyingi, mi nilikuwa nikule nishibe niende. So hiyo Saturday nilienda, nikaenda hiyo ingine, nikajipata nina enjoy kuenda kwa sababu tulikuwa tunaenda tunapewa chakula, watu wanaoga, watu wanapewa nguo. Ai, nikaanza kuona ai, at least kuna change. And kwa sababu ni environment ya church, nikaanza kushikwa na hiyo spiritual awakening. Nikaanza kuona kuna watu ambao wako na upendo, kwa sababu huko nje ilikuwa ni group venye addicts wakishikana, hakuna mtu anatakanga mwingine ampite. Tunatakanga kukaa kwa hizo kitu tunaita self pity parties.
Okay.
Mi niko na shida sijui nini, hiyo togetherness nikaona kule at least wanani appreciate, nakula, nabeba nguo, nimeanza kung'ara na wameanza kuni accept. So nikaona mimi nina belong kwa group ya watu.
Naam. Nirejea kwako Ouma, umesema kwamba juhudi zenu ni kuokoa familia zilizo mtaani, kwa mfano kama Nyambura ambaye mlimopoa, ilikuwa ni mwaka gani huu?
2013.
2013. Kwa hivyo tueleze iwapo Love Indeed wana jengo ambalo wanapotoka mitaani wanakuja kuishi hapo, ili mnafanya ile monitoring kwamba huyu ni Nyambura, ni mraibu wa dawa za kulevya, pombe, bangi na dawa nyinginezo. Kwa hivyo mnamwangalia leo kwamba hajatumia dawa hizo, labda leo ameoga, amevaa nguo safi, nini nini. Kuna sehemu kama hiyo ambapo mnafanya shughuli kama hiyo?
So vile huwa tunafanya kazi, maanake nimeelezea hapo awali tuko katika within the church premises.
Naam.
So what we do is our social workers go out to the bases. Sometimes it's hard to trace wale wanaishi huko kwenye mitaani, kuwa trace, kwa sababu mtu anaweza kuwa maybe alikunywa dawa akaenda base ambayo si ile ya kawaida. So kuwaleta kwa jengo kama hawajakubali wenyewe kwamba wanataka kuchange inakuwa ngumu.
Kweli.
Lakini yule kama Nyambura vile alisema alipata mahali penye anakubalika, na after a few engagements akadecide kuwa anataka kuchange. So kutokea hapo sasa tunaanza kutafuta rehabilitation centers. So huwa tunafanya kazi na other rehabilitation centers like government institutions. Mmoja zao ni kama Shauri Moyo, Makadara na nyinginezo. Na akienda kule there's a rehabilitation program that anakuwa for like 3 months, na huwa tunatembea mara kwa mara Kule pia kuna their processes and the stages that this person will go through so that they are transformed. Akitoka kule sasa sisi tunachukua kutoka hapo. Kuna ile process ambayo nilikuwa nimeongelelea hapo awali ya familia. We try see kama familia wanaweza kumembrace at that point. Kama ni ngumu, maana saa zingine kuna mambo ilifanyika ndio maana ako kwenye streets. We empower this person. The social workers do the follow up, wanatembelea kama Nyambura kwake after probably weekly. Also there's phone call check up, but also kuna zile impromptu visits, unaenda tu unaangalia unaendeleaje, we ni mgonjwa, maanake some rehabilitation has some after effects. Yeah. So kuna hiyo follow up ambayo social workers wanafanya, and what we are able to do from our end is work with the person who has agreed to leave. So for them who are still on the streets, that's why huwa tunaenda huko kuwatembelea kwenye bases so that they know someone cares and is looking after you and really wants you to come off the streets. Yeah.
Naam, asante sana kwa hilo. Mtazamaji, iwapo ndo mwanzo unaungana nasi, unafuatilia kipindi hiki cha Bingwa wa Wiki hii leo tukiwa na mabingwa wawili kutoka shirika lisilo la kiserikali la Love Indeed, na ni shirika ambalo linajihusisha na kuwaokoa watu wanaoishi mitaani, watoto, vijana pamoja na familia kwa jumla. Nyambura ni mmoja wa waliofaidi kutokana na shirika hili na ambaye sasa anaishi maisha yake kawaida. Labda Nyambura, tueleze, ulipokuwa ukiishi mtaani ulikuwa na familia mtaani au ulikuwa unaishi peke yako?
Nilikuwa naishi peke yangu kwa maana venye niliingia huko mtaani, mtoto wangu bado alikuwa ni mdogo na alikuwa nyumbani.
Alikuwa akiishi na nani nyumbani?
Alikuwa naishi na mama yangu. Ndio.
Kwa hivyo ulimwacha nyumbani akiwa na umri wa miaka mingapi ndiposa ukaingia mtaani? Na labda tueleze, kuna kitu ambacho kilikuchochea kuingia mtaani? Labda ulikuwa na mawazo mengi, fedha hazikuwa zinatosha, au kipi haswa kilikusukuma mtaani hadi ukamwacha mtoto nyumbani?
Okay, naweza sema nilitoka nyumbani kitambo, but kuingia kwa mtaani alikuwa kitu kama 10 years. And nikakaa mtaani, but sikukuwa naenda kwa sababu sikuwa na kitu ya kumpelekea. Pesa yangu tu ilikuwa ya pombe. Hapo ndio pombe ilikuwa imenifikisha ati ile pesa napata tu ni yangu na kubaia mabeste wale tuko kwa hiyo self pity party. Ndio.
Kwa hivyo wakati ulipotoka nyumbani ulikuja Nairobi kutafuta kazi. Kwa hivyo wakati huo ulikuwa ukipata pesa unatuma kidogo nyumbani kwa mtoto.
Bado sijawahi tuma.
Kwa hivyo ulipokuja Nairobi uliingia tu mtaani.
Niliingia tu mtaani kwa sababu sasa venye niliingia mtaani nilikuwa nimeanza kukunywa, but sasa kuingia mtaani ilikuwa ni progressive. Nilikuwa naenda nikienda chini.
Okay.
Ndio.
Na wakati huu ambapo ulianza kuelekea katika mikutano hii ambayo inafanyika pale Love Indeed, na ukaanza kuona mabadiliko kwamba unaweza ukaoga, ukavaa nguo safi, ukakula, ukashiba na ukaamua mwenyewe, manake ametaja Ouma, ni lazima itoke within. Kwa mtu ambaye ni addict lazima itoke within. Kwa hivyo wakati ambapo uliamua kwamba unataka kubadilika, kuna kitu ambacho kilikuwa kinakusukuma kinakwambia hapana, Nyambura, rudi mtaani, rudi base. Labda marafiki walikuwa wanakwambia ai, unaenda wapi?
Okay, venye nilianza kwenda Love Indeed, after miezi kadhaa nilipelekwa rehab because mi ni rock bottom addict, so nilisponsiwa rehab nikakaa 3 months. Na huko nikiwa huko rehab ndio nilipatana na kujua na kuna these 12 step programs ambazo tulikuwa tunafundishwa huko rehab, na niliweza kuona daktari wa kichwa na counselor.
Okay.
So after rehab waliniambia ni join those 12 step programs kama aftercare program, na bado nilikuwa na Love Indeed ambao walinishikilia kabla niende rehab na kama niko rehab na venye hata sasa niko after rehab. They have been wanani monitor tu, tuna work tuna wao up to date. Ndio.
Kwa hivyo nielezee kuhusiana, maanake najua addiction, uraibu na hususan wa pombe na hata madawa mengine ya kulevya, kuacha si Kuacha kwa leo, kwamba unaweza ukaamka siku moja ulikuwa na uraibu wa pombe na ukawacha mara moja. Hali ilikuwa vipi wakati ambapo sasa ulikwenda pale Love Indeed ukawekwa rehab? Walikuwa na kuruhusu labda kwa wiki unachukua pombe kidogo kwa siku 3, ile progressive, au uliachishwa kabisa?
Yangu ilikuwa ni ile tunaitanga cold turkey, ni hapo instant, kwa sababu hakuna ti polepole. Niliacha instant, nikaanza sasa kudeal na withdrawals.
Okay.
Withdrawals ndio zinakuanga severe kwa sababu nilianza kugonjeka, zile magonjwa zilikuwa zimejificha kama TB, lungs zilikuwa very weak, chronic allergies, nikaanza kudeal nazo, na nilikuwa naadmitiwa hospitali naekwa oxygen kama every end of the year. Hiyo ilikuwa ni lazima kwa sababu ya chenye nilikuwa nimetumia. Hata nakumbuka daktari aliniambia sitaweza ku breathe normally huko nje, nitakuwa nikinebuliziwa after every 2 hours. But by the grace of God, hata sahii nimemaliza 2 hours tangu nikaja hapa na sijanebuliziwa. Hiyo nini inaendanga iki improve, improve. Love Indeed wamenipeleka hospitali. Yani wananiangalia, let me say at least hata kama saa zingine lazima uachwe pia wewe ujikakamue, but hawaniachiliangi ati kabisa. Lazima wananifuata cause I'm still their beneficiary na still wana accommodate watu wengine, but aim yao ni wakusaidie uweze kujisimamisha, but they can't do away with you ati haujasimama vizuri, kwa sababu hii ni life journey, it's a personal life journey ya mtu na hazifuanani.
Naam.
Kuna sometimes quickly na ingine inaweza kuja tu pole pole.
Naam. Drusilla, tuelezee kuhusiana, maanake najua katika kila safari kuna changamoto na si rahisi hususan kudeal na watu wazima ambao wamekuwa mtaani, wanajua utumizi wa dawa za kulevya, wanajua pesa za haraka zinapatikana wapi. Kwa hivyo baadhi ya changamoto ambazo mnapitia kama shirika ambalo linajizatiti kuwaondoa watoto, vijana na familia mitaani ni zipi?
So first of all, dealing with anyone ni ngumu kwa sababu everyone has a mind of their own. So sasa una imagine una deal na watu wenye wako in addiction. So they're being controlled by something else. So it's like you're competing with the addiction, you're competing with this person, whatever thoughts they have. So for us, sometimes we've had relapses. Na relapse ni kwamba mumetembea na mtu jani vizuri, amekubali, ameenda rehab, amebadilika, then shortly you hear amerudia zile madawa za kulevya. So what we do is we don't give up because hii kazi, it's a challenge wanatumia, and addiction sometimes is hard. And Nyambura anaweza kukwambia, especially those withdrawal, sometimes they can get very, and someone just ana decide, hii ni ngumu sana, wacha nirudi to the familiar.
Nirudi.
So we work with them, and something I mentioned at the start ni kwamba tuna believe in the potency of the word of God. Tunaamini kwamba Mungu ndio anaweza kabisa kubadilisha mtu kutoka kwa moyo ndani. So tunaendelea na ile kuomba, na pia kuna changamoto hizo za sometimes you don't have enough money to be able to support these people. Like you've heard kutoka kwa Nyambura kwamba mtu akitoka rehab saa zingine kuna hiyo changamoto na familia, we have to support them. So set up a home, a house where they're able to live comfortably, at least as they recover and as we work with them. Na kama kuna ile kosa nataka kufanya ndio aweze kujisimamia, which is the empowerment stage, tunamsaidia. Kama aliachia shule mahali fulani, tunamsaidia.
Naam.
With the children is a bit easy sometimes. Manake ni kama ile msemo ya samaki anakunjwa akiwa angali mbichi.
Angali mbichi, naam.
So it's easier, you can put in, you can change their mindset in a way. Na huwa wanakubali, wanaenda shule. Sometimes even our co-founders have been housing some of them, ile kama foster parenting, so that they are able to see how a normal family runs. Kama kuna shida kulikuwa kule nyumbani, they're able to begin their healing processes. Kwa hivyo ni step by step. As you're dealing with human beings, sometimes it requires a lot of patience, and also very important is a prayer and the spirituality part.
Naam. Nyambura, labda hata tunapomalizia malizia tueleze ni miaka mingapi sasa tangu Hujatia chochote ambacho ni dawa ya kulevya, labda pombe, bangi, miaka mingapi sasa?
Sobriety date yangu ni October 28, 2014. Hiyo ndio siku yangu ya mwisho nilitumia kileo chochote. Sahii niko 8 years and 10 months sober.
Okay.
Nitakuwa 9 years October 28. Hiyo ndio birthday na hizi birthday yangu ya kuzaliwa si celebrate kama sasa ya recovery.
Kwa hivyo unasherehekea tarehe 9 Oktoba, 28 Oktoba.
28 October, 9 years.
Kwa hivyo utakuwa unagonga miaka 9 ya recovery.
Ndio.
Sasa hivi maisha yako vipi? Umemchukua mtoto wako mnaishi naye au ni wa umri mkubwa sasa? Maanake ulisema ulipoondoka nyumbani alikuwa na umri wa miaka 10. Maisha yako vipi kwa sasa?
Maisha yako poa kwa sababu nimefanya recovery, nimepata kusaidiwa na Love Indeed plus hii 12 step program. Saa hii I have a daughter in love and two grandsons. So au nimepata after sobriety, venye nimekuwa sober. So saa hii siko mahali nilikuwa, at least niliweza kurudi shule, kamaliza form 4, kafanya course za basic counseling, nimefanya drugs substance abuse prevention and rehabilitation. Nimeenda Kenya Institute of Social Work. So, na nimefanya course ingine nilisponsiwa na USAID ya home management. Kuna ingine nimefanya na Love Indeed ya Weze Care. So at least siko mahali nilikuwa, nimejiendeleza at least, hata kuwa accepted kwa community nimejiaccept.
Umejiendeleza kidogo.
Hata ndio maana niko hapa. Before then, hizo miaka zingine before ni get sober, hata ungekubali nikae hapa, hata kwa gate singekubalishwa kuingia. So there's progress.
Kwa sababu ulikuwa na vurugu au?
Vurugu, hata venye nilikuwa nakaa wangeona hapana, huyu si wa hapa. Ni exhibit.
Tunashukuru Mungu sana kwamba umeweza kuondoka katika hali hiyo na sasa umefika hapa. Drusilla, kauli yako ya mwisho, wale wanatazama na wana tatizo kama alilokuwa nalo na Nyambura na wako mitaani, kwa bahati nzuri au mbaya wanatazama tu runinga ya TV47 kwa sasa, unawaambia nini?
Kwanza kabisa ni tunawapenda at Love Indeed pale Deliverance. Wanapenda kujiita masafara. Yeah. Lakini sisi tumewakubali, na kama unaweza kuja pale every third Saturday of the month, kuja. We will embrace you na tutatembea na wewe hiyo journey until unaweza reform.
Naam.
One of our mission is we believe we want to enhance the quality of life of children and street families, so that they're able to be leaders within different sectors. So once you go through the 5 R's, we work with 5 R's, which is rescue, reconcile, rehabilitate, reintegrate, and empower. Then they're able to become leaders within their church, within their society, within their families. So sisi tunawapenda, and anyone else, if you wish to refer a case to us, si hao tu peke yake.
Naam. Naam.
Umetembea barabarani, amekuomba pesa, badala ya kumpatia hiyo pesa, aende akanunue gum ama msi na kusi, you'd rather engage them kidogo tu, ile tu kumuonesha upendo kama mwanadamu.
Naam.
Unaitwa nani, unatoka wapi, mnunulie hata mkate basi, alafu umwambie aje Love Indeed.
Naam. Asante sana kwa hilo Drusilla Ouma, msimamizi Love Indeed. Shukran sana Catherine Nyambura, ni mmoja wa mraibu wa dawa za kulevya na sasa ameondoka katika shimo hilo na amefaidi kupitia shirika hili la Love Indeed. Mtazamaji, mie sina la ziada, ninatoa shukrani zangu kwa wote waliofanikisha kipindi hiki. Tupatane tena juma lijalo, saa na wakati kama wa leo, tukiangazia bingwa mwingine wa wiki. Kwa heri kwa sasa.